أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Yeo insha Allah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na usaidizi wake na rehma zake, twahatimisha darsa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao leo itakuwa ni darsa ya 28, ambayo ni darsa ya mwisho. Na pia twafunga sehemu ya mwisho ya mada yetu, ambao mada kubwa tumenena ni kumsoma Ibilisi katika Qur'ani, na sehemu tulofikia ya mwisho ni vipi tutakabiliana na Ibilisi. Nikanena kuna hatua kadha wa kadha twataka tuzitukue katika kukabiliana na Ibilisi, ambayo hatua ya kwanza ni kumkubali kwamba uko na ni adui na kuna mapambano yaendelea. Hatua ya pili ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatua ya tatu ambayo tutataka kuizungumzia leo, ama ya nne na ya tano, ni malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimenena ametuumba akatuweta duniani, lengo ni tumwabudu kama ilivyotuambia Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na ibada lengo lake si ibada yenyewe. Ibada sio lengo pia. Ibada ni wasila, wasila wa kutufikisha katika lengo la kihakika. Lengo la kihakika ni alwusulu ila alkamal, ni kusikilia katika ukamilifu wetu. Kila kitu huanza hakina ukamilifu, hukua mpaka kikafika kwenye ukamilifu wake. Kuna ukamilifu wa kimwili. Utaona kijana akizaliwa, mtoto atakuwa mpaka atafika mwisho, atakoma kwenye ukamilifu wa umbile la ubinadamu. Ile ni kimwili, sio ukamilifu tunaozengea kwenye dini. Kisha kuna na ukamilifu wa kiakili na wa kiruhu. Dini imekuya kutupa sisi ukamilifu aina mbili.
Ukamilifu wa kiakili na ukamilifu wa nini? Wa kiruhu. Na ndio utaipata aya iko wazi hapa, yatuambia katika Suratul Jumaa na katika sura nyingine, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati, awaletea aya. Lengo ni nini? Mambo mawili, wayuzakihim, tazkiyatun nafs, tazkiyatur ruh. Hii ni kuikuza ruhu kimaadili ifike kwenye ukamilifu. Pili, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, ilmu ya kuza akili, akhlaqi na tazkia za kuza nini? Nafsi na ruhu, tufike kwenye ukamilifu. Wanazuoni wa aqaidi watuambia kuna qaida ya kiakili waiita qaidatul lutf. Maana yake kwa lugha nyepesi ya Kiswahili yamaanisha mtu yoyote mwenye akili yake timamu anapotaka kwa mwane au kwa mwanafunzi wake au kwa aliyoko chini yake afikie kwenye ukamilifu, akili ya hukumu amuandalie zombo za kumfikisha kwenye ukamilifu. Mfano, wewe una mwana ataka asome awe mwanachuoni. Wewe una mwana ataka asome awe mtaalamu, kisha umweshe nyumbani. Akikwambia nataka buku, hakuna. Akikwambia nataka kalamu, hakuna. Akikwambia ninahitaji kitabu fulani, hakuna. Akikwambia nipeka skuli, hakuna. Akikwambia nipeka madrasa, hakuna. Sasa baba ameketi tu hapa nyumbani. Sasa wewe wataka niwe nani? Mimi nitaka uwe mwanachuoni. Lakini huna ruhusa ya kuruka kile kizingiti, huna ruhusa kushika kitabu, hakuna kitabu hapa nyumbani, hakuna kukutana na mwalimu, hakuna kwenda darasani, hakuna, hakuna, hakuna. Je, sura hii ikietwa mbele ya mato yetu, tutamhukumu huyu mtu ni hali gani? Watu wote watanena na wazimu. Utatakaje kwake afikie kwenye elimu kisha umkatie nyasila zote za nini? Za elimu, umkataze na nyasila zote za elimu, ni kinyume. Hiyo ndio maana qaidatul lutf kwa lugha nyepesi. Sitaki kuwapeka kwenye lugha za ilmu kalami na ilmu falsafa. Qaidatul lutfi ya kwambia yoyote anayetaka kwa mwingine afikie malengo fulani, ni wajibu juu yake amuandalie nyasila za kumfikisha. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi ili tufikie lengo la ukamilifu, yampasa Mwenyezi Mungu atuetee sisi nyasila za kutusaidia kufika kwenye ukamilifu, ikiwemo ni kutuma mitumi, kuteremsha zitabu, wakiwemo ndani yake malaika. Hapa leo nataka nukta ambayo watu wengi hawaitia akilini ama hawaiui. Sitaki kunena watu wote hawaiui, waweza wengi hawaiui na baadhi hawaitia akilini. Taswira mbili za tupoteza sana sisi. Taswira ya kwanza kuhusu majini, taswira ya pili kuhusu malaika. Malaika na majini wahusiana kiasi kikubwa na mwenendo wetu wa kufika kwenye pepo ama kutofika kwenye pepo. Majini ambao si majini wote, baadhi waliounguliwa mashetani na ibilisi wataka kututoa kwenye siratan mustaqima tusende peponi. Malaika wamekuya kutusaidia tuendelee kubaki katika siratan mustaqima, twende peponi. Lakini pande zote mbili hizi kuna watu taswira yao ya malaika peke yake iko kwenye malaika watu wa kuhesabu madhambi, watu wa kuandika madhambi. Sikanushi, iko ni katika kazi zao, lakini hiyo sio kazi yao yote. Hata 10% ya kazi yao haifikii. Lengo la kihakika, kazi ya kihakika ya malaika ni kuescort, kwa lugha za kieo, ni kuwa escort binadamu katika safari zao kwenda wapi? Peponi.
Majini pia au mashetani, taswira zetu wanao uwezo. Jana niliwaambia mashetani hudhuru, mashetani kadhaa, lakini kuna hatari kubwa zaidi ya mashetani sisi hatuieti. Sisi tumebaki mashetani mara nyingi tuwasawirisha kwenye kutisha, kwenye kumdhuru mtu kimaradhi. Leo utakuta hapa kwetu, juzi tulikuwa tufuatana jamaa tukakumbuka, sijui usipite Kinooni, kuna kufunguka usiku kikatoka kuku na nini na zijiso, sijui usipite msikiti wa Wahindi utapigwa kwa mbao, sijui usipite wapi. Taswira hizi ndio zimetawali, lakini upande wa hatari zaidi wa mashetani katika kutupoteza katika dini yetu hatuutilia akilini. Waweza kumpata mtu henda kwa walimu akirudi kitoni airi, sijui mimi kilala usiku huona mambo sampuli sampuli, lakini huwezi kumpata mtu huenda kwa mwalimu, mimi shetani amenipoteza kiasi gani katika maisha yangu ya kiakhira, na dawa yake ni nini? Na ziko dawa baba, si dawa hizi za kawaida. Mimi haya yote tulionayo, madhambi tunayoyafanya katika dunia, haya maradhi, na katika virus kubwa za kutia maradhi haya ni shetani. Lazima tumzengelee dawa. Mwenyezi Mungu ametuambia ni maradhi haya, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Mimi katika darasa za dhambi, saikolojia, Ramadhani moja hapa nilizungumza saikolojia ya dhambi na falsafa ya tauba katika Qur'ani. Ziko lecture karibu 28. Nilieleza madhambi, maradhi ya madhambi kama yako tofauti kama ya maradhi yetu. Kama leo kuna malaria, kuna mafua, kuna kipindupindu, sijui kuna nini, na madhambi pia yako kwenye level. Na kama vile huku kwenye maradhi kuna maradhi hayana dawa tena kama ukimwi, na kwenye madhambi pia kuna maradhi, kuna mtu akisikilia stage hana dawa tena. Hatari sana, hatari sana. Ufika mahali kwisha, hakuna dawa. Ndio ile waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume usisumbuke nao tena hao. Hao ukakesha kutoka asubuhi kwa wiki ukawa wewe huwafanyia indhar, la yu'minun. Kwisha, nyoyo zimeze kufa. Zile kinga, si maana ya ukimwi. Neno ukimwi kwa urefu ni nini? Ukosefu wa kinga mwilini, ndio neno ukimwi. Na mtu waliyadhu billahi anashikwa na maradhi ya AIDS, huwa ni zile virusi vya kupambana na maradhi katika mwili wake kwisha. Kwa ile ukimwi wenyewe si maradhi, waliyadhu billahi, Mungu asitujalie. Lau mtu atashikwa na ukimwi lakini asishikwe na maradhi, hana tatizo, ataishi, hana tatizo, kwa sababu zile hazikutii maradhi, hukukosesha kinga za kupambana na maradhi. Tatizo sasa ushikwe na maradhi, ni ngumu kupoa, kwa sababu zile ziini za kupambana na maradhi katika mwili hamna tena. Na dawa tunazokula sio zinautibu maradhi, ha? Dawa huwatilia nguvu wale walulu wa kupambana na maradhi wakaendelea kupambana, wa ila kinga ya kupambana na maradhi Mwenyezi Mungu ameiunga ndani ya mwili wako. Sasa haya madhambi pia, kuna madhambi kama ukimwi, huwa kinga za wanadamu, na ndio utapata katika dua Kumail tunaoisoma kila Lailatul Juma, Al-Imamu Ali bin Abi Talib atufundisha, amwambia yeye, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahtiku al-isam. Isam nini? Kinga. E Mola, na kuomba unisamehe madhambi. Madhambi gani? Yale madhambi yenye tabia ya kuvunda kinga. Isma ni kitu kinachokukinga. Kama ule kijana cha Nabii Nuhu alipoambiwa ndoo upande jahazi, akanena haa, saawi ila jabalin yasimuni, mimi nitakwenda kushika lile jabali litanikinga nisighariki. Babake akamjibu akamwambia, mwanangu, la asimal, Yo, hakuna kinga yo. Hii si mvua ya kawaida, hii ni gharka ya kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa. Kwa hivyo neno isma, isam la maanisha kinga. Kwa hivyo kuna madhambi yasababisha mtu kukosa kinga. Turudi kwenye mada, tunataka tuitibu. Na katika kupambana na Ibilisi tusiangalie tu jeshi la adui likoje, tuangalie na sisi Mungu ametupa jeshi gani. Kipata nafasi kama huwapenda kusoma kitabu cha Kiarabu na za Kizungu ziko, nenda kafanye research usome zita za Badri ambao zilipiganwa katika mwezi wa Ramadhani tarehe 17. Uangalie malaika upande hunu, Ibilisi upande ule. Kuna kauli Ibilisi hata alidhihiri kwa sura za nani? Alishawishi, akashawishi, akaona hazifanyi kazi, wasiwasi peke yake hufanyi kazi, akavaa nguo ya ubinadamu, akadhihiri kwa kabila moya kubwa ambalo Makureshi walikuwa wakilicha lile kabila, hawaliui msimamo wake. Akenda akaifanya yeye ni kutoka lile kabila, akawapa dhamana kwamba lile kabila halitoingilia hizi zita. Sawa, akawa huwa advise sasa, fanyani yao, pangani yao. Na huku Qur'ani yatuambia yeye Mwenyezi Mungu, na sisi tukatuma nani? Malaika ambao hamkuwaona kwa macho yenu, lakini malaika walishiriki rasmi katika zita za Badri. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi alishiriki rasmi upande ule na mashetani. Na si zita za Badri, mahala popote unapokuwa kwenye zita na Ibilisi, jua malaika wako tayari kusaidiana na wewe, ikiwa na wewe utakuwa tayari kuwaalika malaika wawe wasaidizi wako. Na hapa tunataka tupaangalie sana ndugu zangu Waislamu. Malaika katika Suratu Ra'd, pengine ya maneno mwaweza kuyaona mpipi ustadh, lakini ala nendani Suratu Ra'd aya ya 11. Mwenyezi Mungu katika kuwaeleza malaika anena lahu muaqibatun, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi. At-taqib ni mtu anayemfuata mwingine. Kama wewe wataka kumchunguza mtu ukamfuata kinyume nyume ile aendapo. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia huyu mwanadamu ana malaika wa mwendeme, lahu muaqibatun. Tena wengine wako min baini yadaihi, humshindikiza. Wewe ushamuona raisi mbe huwa kuna nani? Mabodigadi, na nyuma mabodigadi, na kuvulini na kushotoni, hupati nafasi. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia nyinyi nyote muna mabodigadi, nimewaitea malaika. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi. Wafanya nini ya Allah hawa? Yahfadhunahu min amrillah, yahfadhunahu, wamekuya kumdhibiti, kumuhifadhi, kumlinda mwanadamu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, hawa malaika wametumwa watulinde. Tukifanya mambo fulani husonga, tukifanya mambo fulani wao hufanya nini? Huepuka. Wakiepuka Ibilisi hupenyeza. Ndio leo utasikia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wakiketi wakisoma elimu, mfano yao wamepiga raundi, utalii, husoma, malaika huya wakawafinika mbawa zao. Si ziko hadithi hizi? Yani sasa siku ya tuku wazunguka huwafinika mbawa zao za rahma, yani Ibilisi hapiti tena kabisa. Sasa hapo watu wakiweko, mtu kezia usoma Qur'ani, malaika usonga ukukurubia, wakazidi kukuzunguka kwa karibu, na kila malaika wakia karibu zaidi, Ibilisi hufanya nini? Huondoka. Lakini sasa wewe uketizie, waliyadhu billahi, mathala mtu uketizie hulewa, wamtarajia malaika afanye nini hapo?
Atavuta hatua, haziwezi zile yeye. La yasuna Allaha ma amarahu, hawezi kuvumilia kuona masia, atakwenda mbali. Harufu za ulevi, au watu waketizie wafanya mambo ambayo ni machafu, ama watu waketizie husengenya badali ya kuketi kuzungumzwa mambo ya faida, mambo ya elimu, mambo ya kuelimishana, wakawaketizia usengenya. Malaika hufanya nini pale? Ndio baadhi ya hadithi. Tuande na aya. Usiku mwema katika dunia mzima ni usiku gani jamani? Ha? Usiku bora katika maisha yetu yote mwaka mzima ni usiku gani? Lailatul Qadri. Nasi ya Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia yeye Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Usiku mmoja wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miaka 83. Miezi alfu takriban ni miaka 83, ni umri wa mtu. Opportunity, sitaki kutoka kwenye mada jamani. Lau ukaafikiwa ukaupata usiku ule wa Lailatul Qadr ambao Mungu ameusita, haujulikani ni lini. Lau ukaafikiwa ukafanya ibada usiku ule, ni kama ulofanya ibada miaka 83. Yani usiku mmoja ni sawa na ibada ya umri wako wote, kwa sababu miaka 83 ndio maximum, sio ya kuishi mwanadamu. Ukitoa na ile miaka 13, 14 huyabalighi, hata kama umetimiza 100, miaka utakao kuhesabiwa ni ile 85 tu, sio? Kabla ya kubalighi huna hesabu wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa mwangalie Mwenyezi Mungu asemaje? Siku ile malaika huteremka, bali kufasiri kuteremka pia si tafsiri nzuri, hububujika kwa lugha ya kizamani, humiminika, huwa hakuna nafasi ya kuliwata katika ardhi kwa malaika walivyoya. Mwenyezi Mungu atuambia tanazzalul malaika, kwa sababu ni usiku wa kheri sana ule, kila kipembe huwa kumea malaika. Siku ya Idi kuna hadithi, mwezi umeandama, watu wamemaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, wameamka asubuhi, wamekwenda msikitini kuswali Idi, wamemkabir Mwenyezi Mungu, wamemsabih Mwenyezi Mungu, wamemqaddis Mwenyezi Mungu, wamemaliza. Kuna hadithi ya nena milangoni, lau mutapoa mato muone, huwa safu za malaika ziketizie, hungoja kuwapa mkono wa congratulation za tahnia, kuambia mzuri sana, mumefaulu katika maisha yenu siku ya Idi. Kabla huyatoka msikitini, malaika watupa mikono, maelfu ya malaika huteremka, hatuwaoni kama vile Ibilisi hatumuoni, lakini mbali kuwa hatuwaoni, twaweza kutumia nguvu zao zikatufanya nini? Zikatusaidia. Mwenyezi Mungu atuambia lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Hadithi kabla ya hadithi, Ibn Abbas radhiyallahu anhu afasiri hii aya. Napenda kumnukuu maneno yake anavyoifasiri hii aya ya Suratul Ra'd. Anenaje Ibn Abbas? Anena wal muaqibatu humul malaika. Neno muaqibati hapa la kusudiwa ni nani? Malaika. Yahfadhunahu, wa muhifadhi mwanadamu, min baini yadaihi wa min khalfihi, mbele yake na nyuma yake. Fa idha jaa qadarullah, paka siku iye kadari ya Mwenyezi Mungu kwamba yeo shapitishwa nkufa, wao huondoka wakenda zao. Yani kutoka ukizaliwa wakuendeme hawa malaika paka siku ya kuaga dunia. Hadithi amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Anena inna lillah, hakika nda Mwenyezi Mungu Allah, malaikatan, Mwenyezi Mungu ana malaika, yatufuna fi turuq, wazunguka katika hizi barabara. Malaika tungu nzima wako mabarabarani, hamuwaoni nyinyi, upishana nao, huzunguka. Yaltamisuna ahla dhikri, huwazengea watu wa kumtaja Mwenyezi Mungu, ndo na wao wasonge. Yani waketizia huzunguka, waangalia watahudhuria baraza gani, watahudhuria kikao gani, na wao watashiriki katika mambo gani. Sasa kukiwa kuna mambo ya kheri yafanyika, wao husonga boma. Yaltamisuna ahla dhikri fa idha wajadu qauman, wanapowapata watu, yadhkuruna Allaha, wamtaja Mwenyezi Mungu, tanadau, huwamkuana tena na wengine ambao hawakuona wakapigiwa yowe, hey, ndoni huku kuna majlisi ya nini? Ya dhikrullah, huku kuna majlisi ya ilmu, huku kuna majlisi ya Qur'ani, huku kuna majlisi ya kheri, huku si lazima dhikrullah, huku kuna mtu uketizia upatanisha mume na mke, ni majlisul khair hiyo. Huku kuna mtu uendeme huwaongoza vijana, ni majlisi ya nini? Ya kheri. Huku kuna watu waketizie kikao hupanga watasaidia mayatima vipi, ni majlisi ya nini? Ya kheri. Malaika hufanya nini? Huwa mkuana. Yatanadauna au tanadau halumu ila hajatikum, ndooni kwenye haja yenu. Fayahfadhunahum, bakia huwahifadhi vipi? Biajnihatihim, hufungua mbawa zao wakawafinika kwenye ile majlis, ili musipatikane na shetani wala ibilisi wala hasad wala kitu chochote. Hawa ni malaika. Kwa hivyo ndugu yangu, katika kuilinda na ibilisi ni kukubali kwamba pambizoni mwa ibilisi Mwenyezi Mungu ametutumia jeshi la malaika kutusaidia sisi. Na hawa malaika ni marafiki kwetu, watupenda, watutakia kheri, hamu yao tuingie peponi. Kama ibilisi hamu yake tuingie motoni, malaika hamu yao sisi tuingie peponi. Vipi tutauboresha urafiki wetu na malaika? Vipi tutafanya mambo ya kuzidi kupata nguvu wao kuwa karibu kutulinda? Ya mwisho hiyo katika hatua za kujilinda ni ile alotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametufundisha katika Qur'ani kila mara, kila saa, tuwe na tabia ya kunena a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Na hii ni kwa ufupi huwa mkuliwa isti'adha. Ndio utaona jambo lolote, Qur'ani ni aula, lakini si Qur'ani peke yake. Jambo lolote la kheri utakalokulifanya ni sunna uande na zitu ziwili, sio isti'adha na basmala. Neno isti'adha yani a'udhu billahi mina shaitani rajim, na neno basmala yani bismillahi arrahmani rahim. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia ile aya niloisoma kuanzia nayo Suratul Mu'minuna, afundishwa Mtume, qul, nena ya Muhammad, nena nini? Rabbi, e Mola wangu mlezi, a'udhu bika, ndio hiyo isti'adha hiyo, a'udhu bika, nailinda kwako wewe, min hamazati ashayatin. Na hizo hamazati nitakuja kuzieleza, hamazati shayatin. Pili, wa a'udhu bika, na nailinda kwako wewe Rabbi, an yahdhurun, wawe watanihudhuria, watanifuata. Mimi nitakufuatwa na malaika, sitakufuatwa na nani? Na ibilisi. Kinyume chake tumewambia, kukiwa na jalsa ya elimu atahudhuria nani? Malaika. Kukiwa na jalsa ya dhikrullahi watakao kuhudhuria nani? Malaika. Ehe, kukiwa na jalsa ya upuzi. Sasa ndio Mtume asema nailinda pia wao wawe ndio wenye kuhudhuria katika jalsa yangu. Hiyo ni Suratul Mu'minuna 97 na 98. Afundishwa nani? Bwana Mtume. Muawadhatain, sura tumezozihifadhi sote.
Kianda ameambiwa yeye Mtume, qul a'udhu birabbin nas, suratul Nas hiyo. Na katika suratul Falaq ameambiwa yeye qul a'udhu birabbil falaq. A'udhu, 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 saa zote Mtume aambiwa. Jamaa, nataka muelewe kitu kimoja pamoja na kwamba imani yetu Mtume ni maasum, hafanyi makosa. Pamoja na imani yetu Mtume ana kinga za kutosha. Ibilisi hana nafasi hata ya kuwa karibu na yeye, hata kusonga kwa hatua 100 hawezi. Pamoja na ye mwenyewe Ibilisi amedeclare kwamba hawa si wawezi. Amemwambia Mtume, Mungu, siku ile ya kwanza nena ndio kuwapoteza wote, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Aliponena la aghwiyannahum, alitoa istithna akanena ye illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kama Qur'ani anene a'udhu billah, akihisi hisi nini anene a'udhu billah. Hushuka aya mara kwa mara, qul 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 a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Sheikh, mimi na wewe hata siui mara ngapi tutataka kwa siku? Maana sisi tumezungukwa na mabomu ya kutega yale ambayo huyaoni yale. Ni kama mtu umeambiwa kuna barabara mita 100 uitembee kwa maguu, una ruhusa ya kutoka barabara katikati, na kuanzia barabara ya mwanzo mpaka mwisho kuna kama mabomu 30 kila baada ya mita kadhaa, na hulijui liko wapi. Utapita vipi ndugu zangu? Kwanza ikiwa utapata una ushujaa wa kuinua guu, maanake waweza kutetemeka mpaka ukakosa nguvu ukaparalyze na hukuparalyze. Sasa sisi katika kutembea kwetu kwenye maisha, Ibilisi anatutilia mabomu kiasi hiki. Na ndio akanena la aqudanna lahum siratakal, ametutegea mabomu kwenye siratan mustaqima. Kwa hivyo yataka uwe na mato ya kisawa sawa, na huwezi peke yako. Ndio akwambia Mungu kila mara ndo kwangu. Maana ya a'udhu billahi ni kwamba mimi siwezi kupambana na Ibilisi, ya Rabbi, nimekuya kwako kujilinde. Ushawahi kumuona kijana amepigwa akakimbia kwa babake akasimama nyuma ya maungo? Ama nduye mkubwa? Ile ndio istiadha ile, kwamba wewe ama atakupigwa atasikia baba amekwenda mbio, akia atafanya nini? Atashika maungo akuweke wewe mbee, kisha atoe ule mkono tukwambie ni ule. Hiyo ndio istiadha. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ndooni huku kwangu muisite nyuma, muniatie mimi mpambane na huyu Ibilisi, lakini mi sitoingia kiwa nyinyi wenyewe hamtokuya. Ndio ile fa idha qara'ta alqur'ana ista'idh billahi minash shaitani rajim. Kwa nini Mungu akatagua Qur'ani hapa wa ila a'udhu billahi kila mahali? Kwa sababu Qur'ani si tendo. Hizi ibada ziko aina mbili, kuna ibada za matendo, kuna ibada za maneno. Qur'ani ni ibada ya kunena, hutendi kitu, hakuna sijida, hakuna kurukuu, hakuna kusimama kama sala. Sala ni af'al wa aqwal. Ndani ya sala kuna ibada mbili, ya af'ali na nini na aqwal. Kuna ya kunena na ya kutenda. Lakini ibada ya kusoma Qur'ani ni ibadatun qawliyatun mahdha, ya kunena tu, hakuna kitendo ndani. Na uketi pweke mara nyingi ukisoma, na upweke na kunena tu bila ya kutenda. Ibilisi hapo ndipo mahala atezapo korosho. Wakati gani mtu huwaza sana? Mfano uko uwandani uteza mpira, utawaza? Hata kama una dhiki uzisahau, mpaka ipigwe firimbi ya over. Ukiketi mahala umechoka, ndio pap utasikia fikra zimeanza kukuilia. Uko barazani mathalan, huteza, husukumana, hukuilia mambo ya tafash hayakuili, lakini uketi popweke. Na hakuna kipindi kiovu shetani aweza kuya kama kile kipindi cha ibada tulioambiwa cha kuketi pweke pweke, kusoma Qur'ani, dhikrullah, pale huya akangia. Sasa kumuona mtu ukeze msikitini ushishie na msahafu ameekelea na kibla, ukamuona amepotea katika huu ulimwengu.
Pengine nyinyi mkafikiri ni katika zile hali za kinafsi amefikia za kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, pengine huyo uko katika kama miharaji amepotea. Kalama na pale msikitini hako utukuziwe na ibilisi, uko barabarani ufanya shopping. Sijui mmenielewa jamani. Nyinyi mkakiona kile kinya alonyamaa na amekoboa mato, huangalia ule msahafu, mkanena jamaa, wala msimnenesha la huyu, zile halati za rohania zimemtukua huyu, uketizia huzitaamali zile aya. Kalama ibilisi ashapenyeza, ashakuwata kivilivili chako msikitini, amekutukua, amekwambia pale mkunguni kuna kandu zimeingia bojo kweli shekhe. Umetoka wafanya shopping barabarani. Ndio sahaba mmoja siku moja alikuwa akiswalisha, hakusoma suratul Fatiha raka ya kwanza wala hakusoma suratul Fatiha raka ya pili. Alipofika raka ya tatu akasoma suratul Fatiha mara mbili, na raka ya nne akasoma suratul Fatiha mara mbili. Jamaa alipomaliza wakamuuliza mvipi, akasema mmelipa ile raka ya kwanza na ya pili. Taban Uislamu ukalimpia, hawayayua yayua mambo, walikuwa wakibahatisha saa nyingine mpaka mtume awasahihishe. Jamaa akamwambia ni, akamwambia ndio kwa za humu nilikuwa nimetuma ngamia wangu Sham, nilikuwa na wao hushea biashara kule. Ibilisi hatari, ukutukua ndani ya swala Sheikh, akaenda na wewe akakusafirisha, ukatoka ukapanga. Juzi niliwaambia hapa tena, hukuilia na yale mambo muhimu ambayo wewe umeyasahau, huyakumbuki isipokuwa wewe uko kwenye swala. Ati nakumbuka mimi wa fulani anidai miaka miwili iliyopita siyamlipa. Yao miaka miwili umesahau kumlipa mpaka uswali ndio umekumbuka deni. Akutoe tu ile kuconcentrate na nini na sala bas. Sasa Mwenyezi Mungu ndo atuambia fa idha qara'tal qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia Fussilat aya 36, wa imma yanzighannaka minash shaitani nazghun fasta'idh bil, pale shetani akutotapo, kwa lugha ya kiamu yetu nazghi ni kutoma, kama kutoma kwa sindano ile, huwa kama ukutota tota ile. Ushawahi kuona chuoni wewe usoma ama klasini usoma, kuna wanafunzi wengine wakorofi hawataki usome, huwa kufanya nini? Mara atakupiga karatasi kwa huku, mara akutote kwa huku, ili na wewe uwe kama wao, usitwali hayai haya katika klasi, bali mfujo zile katika tabia za ibilisi zile. Sasa ibilisi anayo nayo, akikuona wewe umeconcentrate na kitu fulani, huyu ana nazghi, akakutota kwa huku, akakutota kwa huku, mara akakwambia kuma huadhiniwa ndio leo tumeona mtu mara anataka kusoma Qur'ani, huangalia sasa, bado. Mara akwambia hilo kara li bado kumalizika, ukastop kusoma Qur'ani, ukafungua safa, ukaangalia kumebakia aya ngapi. Kwa hiyo mambo mengine ndio tupatao usute jamani, ha? Utaona sasa ni reality iko hivi. Wewe utakuwa msahafu ushuka na juzu, mara itakuingia akili, stop kusoma. Nini? Alangalia bado hiyo juzu. Tumeona mtu anaanza kufungua magombo, kisha umeanza na pengine kuhesabu moja mbili, ukazihesabu, umeshapoteza wakati wa kusoma aya 5. Ukazihesabu mpaka kwa hiyo bado aya 100. Tamalizika sasa hizi, ashakuvunda moyo. Ashakutia moyo. Katika hizo wa imma yanzighannaka, shetani hayapokuya kukutota tota, mina shaitani nazghun, basi ikikupata hali kama hiyo, kitu cha kwanza haraka fasta'idh billah. Tena angalia wanazuoni wanena hapa, Mwenyezi Mungu ametumia fai. Fai niwahi kuambia tofauti ya fai na wau na thumma. Fai ni hapo kwa hapo, ukinena jaa Zaidun fa Amrun, amekuya Zaidi, pale pale baada ya Zaidi amekuya nani? Amru. Hakuna gap ya wakati. Lakini ukinena jaa Zaidun wa Amrun, yawezekana Zaidi alikuya saa 8, Amri akaya saa 10, kukawa na gap ya masaa mawili. Mwenyezi Mungu hapa asema yeye, imma yanzighannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah, pale pale haraka piga nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu huwa samiul alim. Kisha Mwenyezi Mungu mwisho ametumia sifa mbili, Sami' Al-Alim. Mmoja katika wanazuoni anena sababu ya kutumika sifa hizi mbili ni kwamba a'udhu billahi an takuna al-isti'adha bikalamin mashubin bisautin, ipije kwa sauti, usiipije kindani ndani, pije kwa sauti mpaka naye ibilisi aisikie. Usinene tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, ile usisome ikhfatan, isome kwa nini? Bisautin murtafi. Ndio kumetumika neno la sami'. Sami' ni nini? Hizi sifa zinaokuya mwisho wa aya zina message huwa hazitu. Innahu huwa samiu, toa sauti. A'udhu billah, wasikie watu kwa sauti kubwa. Al-alim pia biniyatin khalisa, nia safi. Mwenyezi Mungu husikia sauti yenu mkinena a'udhu billah, na iweko nia ya kihakika ya kumkimbia shetani, na Mwenyezi Mungu alimun bidhati sudur, ayua yaliyoko ndani ya nyoyo. Alim ya sheria nia, sami' ya sheria nini? Sauti. Innahu huwa samiul alim. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia katika kutuonesha watu wenye kinga ya shetani, Suratul A'raf 201, Mwenyezi Mungu atuambia innal ladhina ittaqau, wale watu wanaomwogopa Mwenyezi Mungu. Kuwa na takwa haimaanishi ufanye madhambi jamani. Dogo. Mtu kuwa na takwa haimaanishi hafanyi madhambi. Asofanya madhambi ni maasum, ni mtu mwenye isma ndio hafanyi madhambi kabisa. Mtu mwenye takwa si kwamba hatetei, si kwamba hatelezi, si kwamba hasahau. Tupo vizuri sana jamanini. Kwa leo Mwenyezi Mungu atuambia attaqau, hawa wenye takwa, idha massahu taifun, wakitetea wakapatwa na nani? Na shetani, wakateleza wakafanya madhambi. Minashaitani tadhakkaru. Tofauti ya mwenye takwa na asokuwa na takwa, mwenye takwa akiteleza ni mwepesi kufanya nini? Kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hagurii kule. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia idha massahum taifun minashaitani tadhakkaru, hukumbuka pale pale, fa idha hum mubsirun. Na hapa nataka kusimama na hii aya pia tutoe baadhi ya faida. Kwanza Mwenyezi Mungu ametuambia wakipatwa na taif. Hili neno taif wanazuoni wamelisoma kwa qiraa mbili, Ibn Kathir, Abu Amru Al-Kasai wa Yaqub Waliyazidi Washambudhi, hawa katika qura wote wamesoma kwa taifun, kwa ye wamesema idha massahum taifun, taifun kwa fa'lun. Lakini wengine wasokuwa hawa katika quraul ashra zile zinaoitwa qiraa 10 wamesoma kwa wazni wa fa'il wa taif. Kwa hivyo kuna taifun, kuna na nini? Taif. Taif ni ule shetani azungukao kushawishi watu, huitwa taif. Min tafa yatufu, min tafa yatufu, kama wewe unavyozunguka Alkaaba, si huitwa tawafu ile? Kwa hivyo taif ni mtu anayezunguka ama ni kitu kinachozunguka. Kwa hivyo shetani akikugusa hushtuka. Taifu nini? Kiswahili cha kae cha Kiamu hufasiri jazanda, hufasirie jazanda. Nenda kazengee Burda ilofasiriwa Kiswahili cha Kiamu, sijui mwenye mansabu aloifasiri nani. Iko Burda imefasiriwa Kiarabu. Ule mwenye Burda alipokuwa humwambia ile Burda imeanza kwa uitwaje ile dialogue ile, kuna maneno yake siku hizi, ile mashairi ya kujibizana wankuliwa ya kisasa, ngonjera ngonjera, watu wawili, mmoja humuuliza mwendani wake, mbona umekonda we, una mahaba? Unamwambia ha, Amwambia mbona hulia wewe, una mahaba? Ule umwambia haa. Ndio burda ilivyoanza. Amwambia umemkumbuka jirani aliyoko Salami, ndio mato yako yametangamanisha matozi kwa damu. Ndio ile amin tadhakuri jiranin bidhi salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Akamwambia haa, si kwa sababu hiyo. Am habati rihu, ama yao harufu ya mpendi imekupiga, kama ile nyimbo inenao sikikuba siasimini, sio ndio hizi ya am habati rihu min tilqai kadhimatin, kutoka hoko kadhimia. Amwambia haa, sio. Au madhal barqu fi dhalma, ama pepe zimepiga yo umemkumbuka ule wa zamani. Amwambia haa, sio. Amwambia famali aineka, basi ya nani mato yako? In qulta kufufa, ukiambia nyama hamata, uzidi kumimina matozi. Wa mali qalbika, unani moyo wako? In qulta stafiq yahimi, sijui ukiwaambia zundukana saa zote umepigwa na bumbuazi, mara ushtuka tu, shekhe unaena na wewe? Siko wewe unani shekhe, mjambi umelitandika ile. Akenda naye akenda naye, sitaki kuwarefushie tuibadilishe burda hiyo, mpaka akafika wakati akamwambia, wewe unao mahaba bwana, hili ni jambi. Kwa nini? Akamwambia mashahidi wawili wametoka. Mashahidi wangapi kotini? Wawili. Amwambia fa kaifa tunkiru hubban, utakanushaje kwamba wewe huna mahaba? Baada fa kaifa tunkiru hubban baada ma shahidat bihi alaika udulu dam'i wasaqami. Mashahidi wawili wamekushuhudia, wa kwanza saa zote ulia wewe, la pili umekonda, shahidi wa pili. Tupo vizuri sana jamanini, sikia utamu wa mashairi ya Kiarabu. Sasa akamkata akamkaba akamkaba akamkaba. Ule jamaa mwisho alipoona upandisho shahidi moya moya, alimwambia oh, ngoja nimekiri. Naam sara taifun, taka hapa mimi. Naam sara taifun, ndio hiyo ninaowaambia wazee wetu wakitufasiria zamani, almarhum alipokuwa akitufundisha burda akituambia ndiyo yana lilipita jazanda. Jazanda ni nini? Ni imagination ya kumkumbuka ule umpendao, ukamuona huyu amekuya yao, si uone ukiwa ushikwa na jambi saa nyingine. Ndio naam sara taifu man ahwa, yana lilikuya jazanda linimpendao, faarakani, sikuufumba usiku mzima. Usiku mzima unisimamie matoni, humwangalia yeye tu mimi mpaka kumeadhiniwa madhini wa pili. Naam sara taifu man ahwa faaraqani walhubbu ya'taridhu ladhati bil alami. Na kawaida ya mapendi hukuetea ya utungu tu, ya tamu huwa yako mbali. Ajabu, si kwa nini mapendi yakawa sampuli hii? Yale mapendi ya kihakika huwa ndiki tu ndani kuliko yale ya kuhadaana. Ala kulli hal, sasa ninapopataka mimi ni hapa, taifun ni jazanda. Jazanda ni nini? Yani ni fikra za kiimagination, ni khayalat zinazokuijia katika akili yako zikakushawishi kwenda kufanya mambo fulani ambao mara nyingi huwa mambo maovu. Sasa aya yatuambia sisi, innal ladhina taqaw, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, idha massahum taifun, au kwa qiraa cha Ibn Kathir, idha massahum taifun, ikiwa ili ya wao tulile jazanda, minashaitani, kutoka kwa shetani, tadhakkaru, pale pale ukukumbuka, fa idhahum mubsirun. Kipande cha mwisho nimalize darasa yangu na stop hapa. Aya imefunga fa idhahum mubsirun, kana kwamba walikuwa ni tongo huku nyuma. Ibilisi akikutawali hukufumba macho yako ukaona atakavyo yeye uone, hukufumba masikio yako ukasikia atakavyo yeye asikie. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu ukanena a'udhu billahi minashaitani rajim, kama mtu amefunguka macho akayaona mambo vile yalivyo, fa idhahum mubsirun. Kwa hivyo tukaririni kunena a'udhu billahi minashaitani rajim katika kila jambo na katika kila wakati, ni moya katika mbinu za kuikinga na Ibilisi. Hapa nitakoma.
Yale niloweza kuwafikiwa nimeyazungumza, na mengine wakati haukukubali imebidi niyawate, lakini natarajia kwa uchache tumeweza kufaidika kwa kile ambacho tumejaliwa kufaidika. Na leo ndio tutalifunga darasa letu, na kabla ya kumpa ustadh atuongoze katika khitma fupi ya kuwatunukia wazazi wetu na Waislamu wote katika Darul Akhira, tufunge darasa letu kwa mwezi wa Ramadhani. Ni napenda kutoa shukurani kwenu nyote mlioshirikiana nami kuendesha darasa hili na wenzangu wote, kwa niaba yao nawapa shukurani, kwa sababu kufaulu kwa darasa si kuweko mzungumzaji peke yake, ni kuweko wasikilizaji na mzungumzaji. Vile vile napenda kutoa shukurani kwa wale waliofanya bidii ya kuzirusha darasa hizi katika mitandao. Alhamdulillah, mamia ya watu katika pande mbalimbali za dunia wapokea meseji zao, simu zao, wanaofaidika ni kwa sababu ya mabwana kama hawa. Mwenyezi Mungu awajazi kheri, ambao wajitolea kuketi kurekodi na kuedit usiku na kurusha na kutumia, sababu siku hizi hakuna kitu bure. Huko kurushwa pia mpaka irushwapo ni senti huenda ya Mungu, ambao waifanya kazi kama hiyo, Mwenyezi Mungu atawatakabalia, ni katika amali yao. Wawe pengine waweza kuwa na thawabu kutushinda sisi wenye kunena, sababu wao huisambaza darsa kama ile. Pia napenda kutoa shukurani kwa wale walionietea na watu mando darasa waliniambia video zako haziko safi na nini. Alhamdulillah, wakanietea kamera ambayo imerusha, mtaona mara hii quality ya kamera iko safi sana, na ni watu kadha wa kadha ambao wamenichangia, na waombea pia Mwenyezi Mungu awatakabalie amali zao na ajalie thawabu za kazi hii zitakuwa ni katika mizani ya amali yao, na kila aliyoshiriki katika mambo kama haya Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Ustadhi, utatuongoza tufunge darasa yetu, na insha Allah taala huwa tuna darasa baada ya Ramadhani, kila baada ya magharibi siku ya Juma. Pia tuna darasa ya tafsiri hapa kila baada ya maghrib siku ya Juma, na tumeanza kufasiri Suratu Maryam, twaendelea nayo, tumemaliza karibu darasa 10 za Suratu Maryam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.